Sinza came with a ring, and the ushers who were there, they remember.
Ameleta pete. Vijana waliokuwepo wanakumbuka. Pete hata ukivaa unaogopa kuivaa mbele ya watu.
Even when you wear it, you are afraid of wearing in front of people.
Ni fuvu la kichwa cha mtu, lakini sio rangi ya mfupa, ni chuma au silver sijui, lakini ni fuvu la kichwa kabisa.
In the school of someone's head, but it's not the color of a bone. It's iron or silver, but it's a skull completely.
Alipoleta kwangu
When he brought it to me, he tells me, this ring,
ananiambia, hii pete nimeamua kuja kusurrender kwa Yesu.
I've decided to come and surrender to Jesus.
Hii pete nilipewa Malawi na mganga.
This ring, I was given it in Malawi from a witch.
Watu wa Malawi mpo hapa? Kuna watu wa Malawi wako pale. Nimepewa Malawi na mganga.
I was given it from Malawi with a witch.
Yaani watu unaowaona hapa Tanzania, wengine wanafuata utajiri mpaka nchi zingine.
The people you see here in Tanzania, others they follow riches even to other countries.
Haendi kufuata hela wala kuchimba dhahabu, anatafuta kiongozi wa giza wa kiroho
They are not going to look for medication or riches. They are looking for spiritual leaders of the darkness who can put them above other people.
anayeweza kumweka juu ya watu wengine. Heri nyinyi mliotoka nchi nyingine mkaja hapa,
Bless you who came from other country and come here.
umekuja kutafuta kiongozi wa kiroho upande wa nuru, lakini wenzako wanasafiri vile wasafiri kutafuta nani ampe fuvu, nani ampe kitu,
You came to look for a spiritual leader on the side of light. But your fellows are traveling the way you have traveled to look for who to give them a school, who to give them something,
ampe maelekezo ya kiroho ili awe juu ya watu wengine.
give them spiritual instruction so that he may be above other people.
Kutafuta kwa namna hiyo
Searching for on that type is searching in curse.
ni kutafuta kwa laana, kwa laana.
In curse.
Na wote wanaonisikia, kama unafanya hayo, acha mara moja.
And all them who are listening, if you are doing that, stop it at once.
Unanisikia kwenye redio, unanisikia kwenye TV, kitakugharimu.
You hear it from radio, you hear it from TV, it will cost you.
Sababu damu yoyote unayomwaga kwa ajili ya kupata utajiri itaipiga familia yako.
Because any blood that is shed for your inquiring riches, it will strike your family.
Hakuna damu ya maelekezo ya gizani ambayo huwa haitakugharimu.
There is no blood of the instruction of darkness that it won't cost you.
Ni damu moja pekee ambayo hautalipa gharama wala kukugharimu, na siku zote utaifurahia, na hata ukifa utaifurahia ikitenda kazi kwenye familia yako.
It's only one blood where you won't pay price, neither cost you. And always you'll delight on it. Even when you die, you'll delight working in your family.
Ni damu ya Yesu peke yake.
It's the blood of Jesus alone.
Bible inasema ni damu inayonena mema
The Bible says it's the blood that speaks better things more than any other blood.
kuliko damu yoyote. Naomba mwambie jirani yako, damu inaongea.
Please tell your neighbor the blood speaketh.
Mwambie tena, mwambie tena, damu inaongea.
The blood speaketh. The blood speaketh. The blood speaks.
Inua mikono yako juu, sema damu, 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 damu.
Raise up your hands, say blood, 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 blood.
Sema damu inaongea, damu inaongea.
Say the blood speaketh. The blood speaketh.
Inua mikono juu, sema damu
Raise your hands, say blood.
itanena mema juu yangu.
It will speak better things over me.
Na leo kama kuna damu walimwaga kinyume chako, walimwaga kinyume chako, au wewe mwenyewe ulihusika kumwaga bila kumjua Mungu,
And today if there is a blood, they shed against you. They shed against you. Oh, you yourself, you are involved in shedding the blood without knowing God.
leo hiyo damu sauti yake inakoma kupitia damu ya Yesu.
Today, that blood will be stripped through the blood of Jesus.
Ndio, kuna watu unaishi na kuna damu inapiga kelele nyuma yako.
Yes. There are people you are living, and there is blood that screams behind you.
Damu inasema katika ulimwengu wa roho, damu ina sauti kuliko sauti yako.
The blood says, in the realm of the spirit, the blood has the voice more than your own voice.
Narudia tena, katika ulimwengu wa roho,
I repeat. In the realm of the spirit,
ukisoma katika kitabu
if you read in the book
cha Wakolosai, Biblia inasema wakati Yesu kwa anateswa katika roho, alikuwa anapigilia hati ya mashtaka.
of Colossians, the Bible says, while Jesus here was suffering in the spirit, he was kneeling this handwriting of ordinance.
Nini kinafanya kazi katika ulimwengu wa roho?
What works in the realm of the spirit, what works in the realm of the spirit
Kinachofanya kazi katika ulimwengu wa roho ni damu inayomwagika,
is the blood that is shed,
ndio inaongea, ndio sauti inaonena kule.
is what speaketh. That is the voice that speaks there.
The Bible inasema na
And the Bible says, and Jesus,
Yesu mjumbe wa Agano Jipya.
and Jesus, The mediator of a new covenant.
Waebrania 12:24.
Hebrews 12:24.
Na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyizwa
And Jesus, the mediator of a new covenant, with the sprinkling blood
Yes.
inenayo mema
that speaks better things
Yes.
kuliko damu ya Abeli,
more than the blood of Abel,
Yes.
kuliko damu za mbuzi,
more than the blood of
Amen.
kuliko damu za kondoo.
goats, more than the blood of ram.
Yes.
Yesu
Yes.
Jesus,
ndio mjumbe,
Yes.
he is the mediator, the
mjumbe
Yes.
mediator who stands at the middle.
anayesimama katikati. Hakusimama katikati
He did not stand at the middle through anything else.
kwa kupitia kitu chochote, ni damu yake.
It's by his blood.
Yes.
Watu wa giza wanaposema kalete damu ya kondoo, mwingine anakuambia da, waliokuloga
People of darkness, when they say go and bring the blood of the others are saying bewitching.
walitumia damu ya kondoo au damu ya mbuzi, kalete damu ya ngamia.
They use the blood of the sheep or the blood of the goat or the blood of the camel.
Wanashindanisha katika ulimwengu wa roho.
In the realm of the spirit,
Watu wanashindanisha sauti ya damu na sauti ya damu,
and people are comparing the blood, the voice of the blood and the they make comparison.
wanashindanisha.
They compete. They make competition.
Yes, wanashindanisha damu na damu.
They make competition between a blood and the blood.
Wewe unafungua biashara, mganga wako amekwambia chinja kondoo au chinja mbuzi.
You're opening a business, and your wizard told you to slaughter a goat
Mwingine akienda kwa mganga anaambia lile eneo damu inayoongea ni ya mbuzi, wewe kalete ngamia.
or a sheep. Others, when they go to a wizard, that area, the blood that speaks there is of a goat. Go and bring the camel blood.
Huko duniani kuna mashindano, wenzako hawashindani huku, wanashindana huko.
In the world there is competition. Your fellows are not competing here. They compete there.
Na wewe umekuja kwa Yesu, yeye hakupi damu ya mbuzi, hakupi damu ya kondoo, anatoa damu yake ya pekee.
And you have come to Jesus. He's not giving you the blood of the goat. He's not giving you the blood of the sheep. He gives his own blood.
Inua mikono tu juu, sema damu ya Yesu.
Raise and say, blood of
Damu ya Yesu.
Sema tena,
Jesus. The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
sema kwa sauti,
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
ongea kwa Kiingereza.
The blood of Jesus.
Blood of Jesus.
Wengine hawasemi.